Buma si wabo wasichwa ole na ino itanga yobe nini wakabilobe ete.
Usipate lahana mzee.
Usipate wa mlumiano usipate kwanza mimi niliko ingejua
Mimi ni Masii.
Na kipi hasa kilichompelekea meneja wenu mpaka kuacha kabisa kuwa pamoja na nyinyi?
kuti ndobe mlumiano.
Unahisi tatizo ni nini hasa?
Nahisi mameneja ni watu ambao wanatamani kufikia mafanikio alafu wanaacha wasanii. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho wanatuboa nacho.
Ndio.
Kwa hiyo wakishafikia mafanikio wanakuwa na visingizio vingi, oh ya sijui na nini ya ah. Sasa meneja kama huyo mimi niende naye wapi? Kwa hiyo siku hizi tumeona kwamba kupambana na hali zetu lazima tupambane sisi kama sisi bila meneja. Meneja anikute nishamaliza mafanikio yangu, yeye ndo aingilie kati tu kusaidia kupeleka gurudumu mbele.
Uhali gani mtazamaji wa BG Online TV? Leo ni siku nyingine, siku nzuri, siku ambayo tumeweza kupata nafasi ya kupiga story na msanii mkubwa mwigizaji hapa kambini. Nafikiri wengi wanamfahamu, lakini kwa wale ambao walikuwa hawajapata nafasi ya kumfahamu, fursa ndio hii hapa muweze kumfahamu. Kabla ya yote, tutaanza kumtambua kwa majina. Ndugu, habari yako?
Nzuri.
Hii ni BG Online TV, tumeweza kukutembelea leo na tumehitaji kuongea na wewe mawili matatu tuweze kumjuza mtazamaji wetu. Kabla ya yote tungehitaji kukufahamu kwa majina. Unaitwa nani?
Naitwa JACKASONGO.
Unaitwa JACKASONGO. JACKASONGO, umekuwa muda wa kutosha huko kwenye tamthilia ya uigizaji, hasa karakta yako hiyo ya kuchekesha. Tungehitaji kufahamu hii karakta nini hasa kilichokuvutia mpaka uchukue nafasi ya kuwa unachekesha?
Nilitamani hiyo karata kwa sababu ni nahisi kwamba ndo refresh ya mind ya people.
Ndio.
Oh, nikaamua hiyo karata nichague kwa sababu ulimwengu wa sasa umekabiliwa na mambo mengi kichwani. Kwa hiyo nikaona kurefresh mind za binadamu inapendeza.
Okay, poa. Mpaka hapo tungehitaji kufahamu, tujue kwanza ulianza mwaka gani na ni safari yako hii ya kuigiza?
Nilianza 2019
2019 ulianzia wapi?
hapa hapa kambini.
Ulikuwa kwenye kundi gani?
Oh, nilikuwa kwenye kundi la Vunja Mbavu Family, lakini kwa sasa sipo na hilo kundi.
Ndio. Kwa sasa haupo na kundi la Vunja Mbavu Family. Kwa sasa tutegemee kukuona wapi?
Mtegemee kuniona mimi kama mimi kwenye chaneli yangu ya JACKASONGO Official. Watakaonitafuta wanaweza kaingia YouTube wakatafuta JACKASONGO Official, TikTok hivyo hivyo katika hilo jina, Instagram hivyo hivyo, ila bado sijaripua bomu. Inategemeana sasa ni lini na saa ngapi.
Okay, poa. Hapo hapo tungehitaji kufahamu, imekuwa muda mrefu sana uonekani kwenye sanaa. Tungehitaji kujua shida ilikuwa ni nini ndio maana ulipotea muda wote huu.
Changamoto, najua hamna kitu kinachokosa changamoto. Kwa hiyo nilokabiliana nayo ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini sasa hivi afadhali at least.
Tungehitaji kufahamu kwa uchache tu changamoto gani uliopambana nayo ambayo ilikusitisha kabisa mpaka ukasimama kwa muda mrefu bila kuonekana kwenye kazi yako hii.
Aise, kundi liliniboa sana. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ya kwanza, na nyingine siwezi kuitaja.
Changamoto moja ni kundi lilikuboa sana.
Ndiyo, na nyingine siwezi kutaja.
Kundi lilikuboa kiaje? Tungehitaji kufahamu uliboekaje kwenye kundi.
Inafahamika kwamba kwenye kundi mnaweza mkawa watu milioni, lakini akaonekana mmoja mwenye kipaji chake, wengine wakawa washindikizaji.
Ndio.
Lakini wale washindikizaji wakawa na maneno mengi, kwa hiyo inakuwa inamchanganya yule aliyekuwa na kipaji. Kwa hiyo akina sisi wenye vipaji tulichanganywa na kundi. Kwa hiyo waliotuchanganya changanya, mwisho wa siku tukajikata nao, sasa hivi tunajitafuta tujipate.
Kabla tujaendelea huko, tungehitaji kufahamu kwenye kundi lenu mlikuwa watu wangapi hapo awali, kwa sababu mpaka sasa hivi kama unavyodai ni kwamba kundi hilo halipo tena. Mlikuwa watu wangapi kipindi mmeanza kufanya kazi?
Tumeanza kufanya kazi na watu wawili, tukapanda mpaka watu wanne, tukapanda mpaka watu 24, tukashuka tukafika watu 6, tukafika watu 8, mwisho wa siku tukajimilikisha tena watu wanne, mwisho wa siku kashindikana.
Ndio. Ndio. Kundi ikawa imevunjika kabisa.
Ikavunjika.
Na vipi kuhusu swala la management? Kipindi hicho mlikuwa na management au vipi? Au mlikuwa mnajipeleka nyinyi kundi kama kundi?
Tuishie kuwa na mameneja, lakini pia tuishie kujipeleka wenyewe.
Changamoto mlizozipitia kipindi ambacho mko na meneja na kipindi ambacho mlikuwa mnajipeleka wenyewe, mlipitia changamoto gani? Au tofauti ulikuwa upi katika nyakati hizo mbili tofauti?
Changamoto ya kwanza, kipindi tuna meneja hawezi kutoa hela ambayo hana uhakika. Ina maana unaweza ukamwambia kazi ni ya 200,000 akakugea 45,000.
Ndio.
Ina maana hiyo ni changamoto ambayo sisi tuliwahi kuipitia. Ina maana tulikuwa tukakipeleka kikundi kisukari sukari. Lakini changamoto nyingine, Tulikuwa hatuna meneja, tunapambana sisi kama sisi.
Ndio.
Wakati mwingine tunatoa kazi ambazo hazina meneja, lakini pia meneja anaposti bila kujua kazi inatoka wapi.
Na vipi kuhusiana na malipo? Meneja anaposti kazi ambayo hajui mmegharamikaje. Alikuwa anafanyeje kuhusu kuwalipa kwa hiyo kazi yenu? Kwa sababu yawezekana alikuwa anaposti kwenye chaneli yake au vipi?
Kwenye chaneli yake.
Na vipi kuhusiana na malipo, alikuwa anawalipaje kipindi ambacho yeye anaposti kwenye chaneli yake kazi ambayo hakugharamika nayo?
Ndiyo tunapata, ila siwezi nikasema ilikuwa ni mshahara wa ngapi, siwezi.
Ndiyo.
Mimi mwenyewe nilikuwa napata hela ambazo zinanitosha, watu wanaonizunguka hivyo hivyo wanapata zinazowatosha. Ya, tulikuwa tunamshukuru Mungu.
Ndiyo. Na kipi hasa kilichompelekea meneja wenu mpaka kuacha kabisa kuwa pamoja na nyinyi? Unahisi tatizo ni nini hasa?
Nahisi mameneja ni watu ambao wanatamani kufikia mafanikio alafu wanaacha wasanii. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho wanatoboa nacho. Kwa hiyo wakishafikia mafanikio wanakuwa na visingizio vingi, oh ya sijui na nini ya, ah. Sasa meneja kama huyo mimi niende naye wapi? Kwa hiyo siku hizi tumeona kwamba kupambana na hali zetu lazima tupambane sisi kama sisi bila meneja. Meneja anikute nishamaliza mafanikio yangu, yeye ndo aingilie kati tu kusaidia kupeleka gurudumu mbele.
Ako mameneja wana tageti zao, wakishafika pa ile nafasi ambayo wao walikuwa wanahitaji wanaanza kutafuta sababu za kuweza kuachana na nyinyi, au ndo hivyo au sijaelewa vizuri?
Hivyo hivyo umeelewa, kwa sababu nahisi ni watu ambao wanatamani kuingiza kipato ambacho hawakitumikii.
Ndio.
Mwisho wa siku wanakuwa wanajikata kwa sababu wameshaona mafanikio.
Tungehitaji kufahamu kuna za ndani ambazo tumezisikia kwamba hivi karibuni unarudi tena kwenye gemu. Hili jambo unaliongeleaje wewe?
Aise, nishazaliwa mpya. Habari kamili kabisa kutoka kwangu mimi Jakasongo, mimi mwenyewe ndo natoa taarifa.
Ndio.
Nimezaliwa upya. Na suni nikichelewa sana next week bomu linaripuka.
Vizuri sana. Jambo ambalo linafurahisha, nafikiri mashabiki zako walikumisi kabisa kwenye gemu na wanahitaji kukuona. Vipi, ujio huu unakuja wewe kama wewe au kuna management umeshaipata?
Secret siwezi nikaitoa hapa kwa sababu nimeshazungumzia kuhusu masuala ya mameneja, lakini pia nikitoa siri nyingine hata meneja anakuwa na makasiriko, kwa hiyo ni secret. Lakini bomu hivi suni nalipua.
Okay, poa. Mashabiki wa Jakasongo. Jakasongo eti?
Ndio.
Mashabiki wa Jakasongo, jiandaeni kupata kitu kipya kutoka kwa Jakasongo. Tungehitaji kufahamu hiyo itakuwa ni episode au ni scene moja tu? Na itakuwaje, itaenda kwa jina gani? Labda mashabiki watangulia kidogo, wanajiandaa, sababu mpaka saizi nahisi watakuwa wana raha, wanafurahia kwa kuwa walikumisi sana kwenye game. Itakuwaje? Tungeomba tutafsiri kidogo, tupe kidogo tu.
Hamna. Unajua mtu anapoandaa mashambulio, ukimkabidhi adui anapata njia ya kujificha kwenye hilo shambulio.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka saa hivi nitoe bomu ambalo target yake mimi naielewa wenyewe. Oh, mashabiki wataniona tu nimeripua, lakini hawajui natokea wapi. Alafu ndo tunaanzia hapo hapo niliporipua, mambo mengine yanaendelea.
Ndio. Okay, poa, tungehitaji kufahamu kwenye bomu lako hilo ambalo umeliandalia mashabiki zako, vipi kuna wasanii wengine ambao umewaandaa au ambao mtashirikiana nao?
Aye. Secret, yani nishasema secret. Subirieni bomu.
Bwana Jakasongo, mambo mengi unatuficha, lakini sisi mashabiki zako tungehitaji kujua at least tupate hata kionjo, tujue kwamba kumbe atakuwa na fulani naye watashirikiana, kumbe na fulani atakuwemo. Jambo ambalo linapendeza, linaleta hamasa kidogo kwenye mashabiki. Hebu tuibie siri kidogo tu, sio sana, tuibie siri kidogo tujue hata kama tutashirikiana, hata kama wako watano wasanii au wanne wale maarufu hapa, tujue hata kama yuko mmoja, tutajia hata mmoja tu ambaye tutashirikiana naye kwenye movie hii.
Kwa mfano, aise, angalia macho umekodoa.
Ndio.
Haya, sitoboe. Aise, msanii wa kwanza ni Jakasongo, wa pili ni Jakasongo, wa tatu ni Jakasongo, wa nne ni Jakasongo. Boom, boom, boom. Next week nitakuwa hewani marafiki zangu.
Okay, poa. Nafikiri mashabiki, msanii wetu Jakasongo hakutaka kutuweka wazi kwa hilo. Tungehitaji kujua nini hasa ambacho utawaambia mashabiki wa filamu hapa kambini, neno lolote kutoka kwako ambalo unaweza kuwaambia.
Naam. Kwanza nitoe shukrani kwa sababu wapo watu ambao wananifuatilia at least nahisi ni mwaka na nusu, lakini bado kuna kazi zangu nazifuatilia.
Ndio.
Kila nikipanda YouTube katika zile kazi wanazifuatilia.
Ndio.
Asante kwenu. Lakini pia nimerudi sasa. Binu na chwine wose.
Ndio.
Musenga longe yitsuba twatendera na lipua. Lungi na tuna ingi na lipua. Benu yandae nose. Bichaka byankambi tulyavyo bitu byose.
Nafikiri mashabiki wa JAKASONGO mmeweza kumsikia msanii wenu, mtu ambaye mlimmiss kwenye game. Sasa hivi anarudia na anasema anarudi kwa kitu kipya kabisa, jambo ambalo nahisi mashabiki mtaenjoy sana. Jambo kubwa ni kwamba mashabiki tuweze kuwa makini. JAKASONGO wakihitaji kukufuatilia, kwa kuwa kazi umesema ni wasubiri kama baada ya wiki moja tu kazi itakuwa hewani, wakutafutie wapi?
Ndio.
Kwa kuwa watakuwa na haja ya kuiona hiyo kazi yako.
Official JAKASONGO. Mkitafuta kila mtandao wa Instagram, TikTok, YouTube mtanipata katika jina la Official JAKASONGO ama JAKASONGO Official.
Ndugu mtazamaji wa BG Online TV, nafikiri mpaka hapo kwa leo hatuna la ziada, labda tukutane siku nyingine. Leo ni mwanzo so mwisho. Kama alivyoahidi JAKASONGO kwamba kazi ipo, ni lazima tutakusogezea kazi hiyo uweze kujua vipi location. Tutakuja na sisi huko tuweze kupiga story, au unasemaje?
Ni nyinyi, ila sasa hivi mnaweza mkaongea na meneja. Meneja yupo, meneja, ila sitaki nimtoboe. Meneja yupo, mkitaka mfike sehemu maalum mnaongea na meneja.
Na kwa sasa hivi kila kitu chako kinaenda kutokana na idhini ya management yako, au sio?
Kuna bosi afu kuna meneja. Kwa hiyo unapofika mahali pa kazi lazima uongee na meneja, mnamalizana.
Okay, ndugu mtazamaji wa BG Online TV, tulikuwa naye JAKASONGO. Mimi ambaye nimekuletea kipindi naitwa Fabrice. Siko peke yangu, niko na Mr. Justin ambaye yuko nyuma ya kamera. Mpaka hapo hatuna la ziada, tuseme kwa leo tumeishia hapo.
Ciao.